Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na dirisha dogo la usajili ambapo Yanga ruksa kusepa na mshambuliaji huyu wa Ghana. Je, ni mshambuliaji gani huyo ambapo ameweza kupewa ruksa ya kuweza kusepa na kuweza kutua ndani ya klabu ya Young Africans? Niweze tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kujuza undani wa story nzima. Pia niweze kutoa big up sana kwa wadau wangu wa Sport Leo, nikianza na Samuel Simon ambapo aliweza kunitumia komenti ambapo kwa upande wake ameweza kupendekeza kwamba Yanga waweze kusajili kiungo namba 8 ambaye ataweza kuisaidia timu. Pia niweze kutoa big up sana kwako Isa Ali, comment yako niliweza kuipata, na comment ya mwisho ni kwako Edward Ndiliwe. Shukran sana kwa kuwa pamoja nasi, na pia wewe unaweza kukomenti stori zetu kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nikapita na comment yako bila yana yoyote. Nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na mshambuliaji huyo Mgana ambaye anakipiga hapa hapa Bongo. Je, ni nani huyo? Karibu na tuwe sote pamoja mpaka tamati mwa stori hii. Uongozi wa Namungo umefunguka kuwa utakuwa tayari kuweza kumwachia mshambuliaji wao raia wa Ghana Steven Sey katika kipindi cha dirisha dogo kwa klabu yoyote ambayo itamhitaji na kuweza kufikia mwafaka mzuri. Vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kuwa kwenye mpango wa kumsajili nyota huyo ili kuimarisha safu yao ya ushambuliaji ambayo inaonekana kuwa butu kwa sasa. Safu ya ushambuliaji ya Yanga inayoongozwa na Michael Sarpong katika Ligi Kuu Bara imeweza kufunga mabao 6 kati ya mabao 17 yaliyofungwa na timu hiyo, huku Michael Sarpong akiwa nayo mabao 4 hadi sasa, na goli la 4 alifunga kunako mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting ambapo klabu ya Young Africans waliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 2-1, na ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 14 kunako klabu hiyo ya Young Africans, na Yanga wakaweza kusepa na pointi 3 jumla jumla, ambapo Michael Sarpong pia aliweza kuhusika kunako goli moja ya timu hiyo ya Yanga. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, mwenyekiti wa Namungo Hassan Zidadu ameweza kusema kwamba licha ya Sey kuwa na mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu hiyo, lakini wapo tayari kumwachia kwa timu ambayo itaweza kuweka dau mezani. Hapa ameweza kusema kwamba kama kuna timu inaweza kuweka dau nono mezani, wao wapo tayari kuweza kumwachia nyota huyo. Tumesikia hizo taarifa za baadhi ya klabu kuhitaji huduma ya Steven Sey, lakini mpaka sasa hakuna klabu yoyote ambayo imekuja mezani kwa ajili ya kufanya biashara ya uhamisho huo, lakini hata mchezaji mwenyewe hajatuambia kama amepata ofa yoyote. Lakini ningependa pia kuweka wazi kwamba bado tuna mkataba wa miaka 2 na mchezaji husika, lakini hilo halizuii biashara kufanyika. Hivyo kuna timu itaonyesha uhitaji wa huduma yake, tutawakaribisha mezani na tutakuwa tayari kumwachia Sey kama tu klabu inayomhitaji italeta ofa inayoeleweka na kuweza kufikia taratibu stahiki za usajili. Hayo ni maneno ya Hassan Zidadu akifunguka kwamba kama kuna timu yoyote inahitaji huduma ya mshambuliaji huyu Steven Sey, basi wao wapo tayari kuingia mezani, na timu inayohitaji basi inapaswa kwenda na dau nono ili kuweza kumsajili mshambuliaji huyo ambaye yuko ndani ya klabu hiyo ya Namungo. Steven Sey ana mabao 2 kwenye kombe la shirikisho ambayo alifunga kwenye mchezo wa awali dhidi ya Al Rabita.
ya nchini Sudani Kusini. Mchezo huo ulichezwa uwanja wa Azam Complex na Namungo iliibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 3-0 na kuweza kutinga hatua inayofuata baada ya CAF kufuta mchezo wa marudiano kutokana na wapinzani wao kushindwa kutimiza masharti kuhusu waamuzi wa mchezo huo, ambapo mchezo wa raundi ya kwanza klabu ya Namungo waliweza kusepa na ushindi wa mabao 3-0. Sasa ni kazi tu ya Yanga kuweza kuingia mezani ili kuweza kupata saini ya mshambuliaji huyu kama dau litakuwa linasoma freshi. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na mshambuliaji huyu, tuweze kusalia kunako klabu hiyo ya Young Africans tukitazama taarifa ambayo inahusiana na Cedric Kaze aweka kikao cha pointi 9 Yanga Sport Club. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze ameweza kutoa maagizo kwa nyota wa kikosi hicho kuhakikisha wanashinda michezo yote mitatu iliyosalia ya raundi ya kwanza na kuendeleza kulinda rekodi yao ya kutopoteza mchezo wote kati ya michezo 14 waliocheza mpaka sasa. Ushindi dhidi ya Ruvu Shooting uliweza kuifanya Yanga kufikisha pointi 34 zinazowafanya waendelee kukaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara, huku wakisaliwa na michezo mitatu pekee dhidi ya Mwadui FC, mchezo ambao utapigwa Disemba 12, Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa Disemba 16, na mchezo dhidi ya Ihefu, mchezo ambao utapigwa Disemba 26 mwaka huu. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, meneja wa Yanga Hafiz Saleh alisema kwamba kwanza ni jambo la kujivunia kwetu baada ya kufanikiwa kucheza michezo 14 ya kwanza bila kupoteza mchezo, tukashinda michezo 10 na kuweza kutoa sare michezo 4. Tumebakiwa na michezo mitatu pekee ili kuweza kukamilisha michezo yetu 17 ya raundi ya kwanza. Na kuelekea michezo hiyo, kocha Cedric Kaze amekaa kikao na wachezaji wote na kuwaagiza kuhakikisha wanakusanya pointi zote 9 zilizosalia na kuendelea kulinda rekodi yetu ya kutopoteza michezo yoyote. Nikiendelea kumnukuu, alisema kwamba tunajua haitakuwa kazi rahisi, kwani kati ya michezo hiyo mitatu, michezo miwili dhidi ya Mwadui na Ihefu tutacheza ugenini na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji pekee ndio tutacheza nyumbani. Hivyo tumejipanga kuhakikisha tunakusanya pointi hizo 9 na hatutaidharau timu yoyote kati ya hizo, kwani tunajua nao wanajipanga kusaka ushindi, alisema Hafiz Saleh. Ambapo Yanga kwa sasa wapo kileleni wakiwa na pointi 34 baada ya kuweza kushuka uwanjani mara 14, wameshinda michezo 10, wameweza kutoa sare michezo 4 na hawajapoteza mchezo wote hadi sasa. Sasa kikubwa ni kusubiri tukiona kwamba katika mechi hizo tatu, je, Yanga wataweza kuibuka na pointi 9 kama taarifa hii inavyoeleza? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unabaki na sisi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na tutakuwa tunakusogezea matukio yote hayo, ambapo mchezo ambao unafuata ni mchezo wa tarehe 12 dhidi ya Mwadui FC. Basi kwa sasa hivi niweze kukuaga tu nikikwambia